Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku pamoja na Diamond vile vile Zuchu, watu ambao kwa sasa wana trend sana, kila mtu anakuja na lake. Zuchu anaongea hiki, Diamond pia anaandika hiki, maanake kwa sasa kiukweli mitandao ya kijamii ya kibongobongo ameshika sana. Sasa Mwijaku yeye hataki kuamini kama kweli hawa watu wameachana, kwa sababu aliweza kuandika ujumbe akasema kwamba jamani, Diamond kama unataka kuachwa na Zuchu utaachwa tu na utakuja kujua maumivu ya kuachwa ni yapi, kwa sababu sasa hivi wanatafuta tu kiki. Tunaamini kwamba hakuna chochote, ni kiki wala hamjaachana. Lakini sasa pia tena Mwijaku pia kurasa yake wa Instagram ameamua tena kuongeza ujumbe mwingine, yeye akisema kwamba yote haya ni kiki tu na wivu baada ya kumwona aliyekuwa msanii wa South Africa AKA akitrend msiba wake na wao hawaongelewi. Yaani manake akina Mondi mpaka wanamuonea wivu marehemu. Mondi na Zuchu wanamuonea wivu marehemu baada ya kuonekana ana trend sana kuliko wanavyo trend wao. Msiba umeenda viral, kila mtu azungumzia msiba, vitu kama hivyo. Kwa manake Diamond pamoja na Zuchu wanajisikia vibaya kwa sababu ni watu ambao wameshazoea kiki. Kwa hiyo wameamua kuja na issue ya kuachana ili waweze kuzungumziwa zaidi na zaidi, waweze kutrend, waweze kuwa wenyewe pia ni story mitandaoni baada ya kuona msiba umeshika hatamu, msiba kila mtu anazungumzia AKA msafara wake ulikuwa na magari mengi kama kiongozi mkubwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kitu kimeweza kumvuruga Mondi kulingana na Mwijaku. Jamani, Mwijaku anaamini kwamba ni kiki, lakini sisi tunaamini wameachana kweli kweli. Kwa maana yake sasa tunapishana na Mwijaku. Mwijaku anaongea hiki, sisi pia tunaamini vingine. Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe ambao ujumbe pia ni wa Twitter. Amesema kwamba yani nyie ni kiboko aisee, nyie ni kiboko aisee, mnaonea wivu hata marehemu AKA anavyo trend kwenye maziko yake na nyie mnataka kutrend. Da, sijui lini Mwambino utakuwa wivu kila sehemu. Bongo umeona Alikiba ana trend na Poda, ukaona umwite na Momo kwenye kuachika kwake. Hii familia imenishinda kwa kweli. Kwa kweli umenishinda. Kwa kweli umenishinda. Kwamba amemwona Alikiba na trend na Poda, ikabidi na yeye amuite Momo, Ricardo Momo kwenye kuachika kwake. Hii familia imenishinda kwa kweli. Umeona sasa hivi AKA msiba wake una trend, ndio pia umeamua kutengeneza story ili iweze kuongelewa. Kwa kweli mna mambo ya ajabu sana. Wasema Mwambino una shida gani? Wivu ni ugonjwa mkubwa sana. Wivu ni ugonjwa mkubwa sana. Yaani ungetulia tu, mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Wasema kwamba yani haijakushinda ukiacha kama ilivyo tu, unaumizwa kichwa. Kama ulishindwa mzee Abduli, wewe ni nani? Wewe acha kuwafuatilia hawa watu. Hawa watu wanajua sana kutengeneza kitu na kikawa kikubwa zaidi. Unasema unajua umetumwa uingilie kati, lakini kaa kwa kutulia. Wasi kwamba ana trend wapi wakati nyimbo ilibuma, nyimbo yenyewe ilibuma toka jana. Ina maana Kiba akitoa nyimbo WCB wasifanye chochote. Acheni basi ujinga. Nyimbo ya Alikiba imebuma yenyewe na wala hakuna kwamba kusingizia oh Diamond mara Zuchu, hapana. Nyimbo imebuma yenyewe. Wasema kwamba we ni bwege hujui lolote kaka, kutulia. Nyimbo ya Alikiba inafanya vizuri sana tu. Wasema AKA kafikaje kwenye mambo ya WCB jamani? Msiba uko South Africa, mtu asifanye tukio. Wasema kwamba hapo safi sana kwa kweli. Mwijaku naye amepuyanga tu. Huko South Africa na Tanzania wapi na wapi? Kwa hiyo watu wasifanye mambo yao tu kwa sababu kuna msiba umetokea South Africa. Hapana bana. Huyo tayari safari yake kaimaliza na mambo mengine lazima yaendelee tu. Umesema kwamba hivi mnahangaika na Mwijaku wakati huyo ni mfanyakazi wa WCB. Ndio maana kila siku lazima aongelee WCB. Anapomwongelea Diamond kwenye peji yake ndio anampa matangazo zaidi. Hapo anafanya marketing. Huyo jamaa anajua biashara. Acheni kubishana na Mwijaku. Mwijaku akili zake tunazijua. Usema first time Mwijaku akuongea pointi sio kama yule mapua Baba Levo.
I believe in you, DC kama DC, wewe ni mtu mzima, umekuwa kiakili na sasa endelea kupambana na kufanya kazi. Wanasema kwamba kwani kawazuia msiimbe mahaba, sikaposti kwenye peji yake na kielele chenu kusapoti alichokiandika ninyi mna screenshot na kuhamisha na kwenye mapeji zenu. Hata wewe unaweza kuandika unachokijisikia halafu ka trend. Kama unaona kutrend ni rahisi, fanya hivyo. Unasema natafuta mkaka nipelekee moto mpaka niombe po. Unasema kwamba yani wao kikubwa tu wa trendi ndo warizike kwa taarifa yao sasa, wala hatujashtuka sasa na wala hatuongelei tena, tushagoma kabisa. Wasi kwamba huyu jamaa Mwijaku akikosaga pakula basi anaenda sehemu yoyote kuanza kukuyanga na kuongea tu ujinga ujinga. Wasi kwamba kwani kazishikilia yeye platform zote za Alikiba, mwacheni basi kumsingizia Diamond na mambo yenu ya kijinga hayo. Wasi kwamba sema nitamani sana kukutana na comment yako Mwijaku. Da, kusema kweli wala ukosei kabisa ndugu yangu, kwani kila hatua ya Mwambino kwako haikosi dosari, na ningependa kuiweka wazi hilo haliwezi kuliweka wazi hili, isiwe kila wakati point yako ilete maana ili hali haina mashiko ya kuelezea jamii wazi. Mbona wewe mwenyewe hukuwa mstari wa kwanza kumkosoa Mwambino? Na ningependa kila fani wako ajue moja, kwa comment kwako vibaya kuhusu Mwambino ni faida kwako na kuongeza followers, sababu Mwambino ni mtu maarufu sana. Mbili, kwa posti yake ni kazi, kuposti yake ni kazi, wacha kujenga hisia chanya. Since umetaja marehemu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pia wewe ni mtu wa dini. Asipoposti fanya kazi gani Mwambino? Afu asipoposti afanye kazi gani Mwambino? Alafu au baby msiba kama nani? Kwani umesahau duniani twapita? Sijamaanisha uache content, ila uache mashabiki, uache ushabiki wa kinafiki kwenda kwa Diamond kila siku. Tumesha kuchoka mzee. Nasema kwamba they are simply nasema kwamba haijakushinda peke yako, imekushinda Insta peke yako. Hii familia sisi tunaiwezea. Zuchu amekutana na chambavu, sisi tunasherekea tu huku mavuno. Sasa mimi nishawahi waambia Mwijaku ni mbwa tu kama mbwa wengine, akae kwa kutulia, aache kufuatilia maisha ya watu. Mpumbavu wewe, mwache Diamond na maisha yake, wewe hayakuhusu kwa chochote. Kila mtu abaki na cha kwake anachokiamini, hivyo tu itatusaidia sana kuweza kufika mbali zaidi.